Ambayo ni sehemu ya kwanza ya kipindi hiki ambapo tunaambiwa askari 8 wa jeshi la polisi wameuawa huku mmoja akijeruhiwa katika shambulio la kushtukiza lililofanywa na watu wanaodhaniwa kuwa majambazi waliobeba silaha za moto na kufanikiwa kupora silaha 7 kutoka kwa askari hao katika eneo la Mkenge wilayani Kibiti mkoani Pwani.
Akitoa taarifa hiyo jijini Dar es Salaam, kamishna wa operesheni na mafunzo wa jeshi la polisi CP Nsato Marijani amesema askari hao 8 wameuawa wakiwa njiani kuelekea kambini wakitoka Lindoni, eneo la Jaribu mpakani, mara baada ya kuwekewa mtego na wanaodhaniwa kuwa ni majambazi, huku akizitaja aina za silaha zilizoibiwa kuwa ni SMG 4 na long range 3 na zote zikiwa na risasi ndani. Amesema mara baada ya shambulio hilo jeshi la polisi lilianza msako na kubaini maficho ya majambazi katika eneo la Kibiti na kufanikiwa kuua majambazi 4 ambao walikutwa na silaha 4, huku silaha 2 zikiwa ni za maaskari waliouawa hapo jana.
Tukio hili kama nilivyosema awali ni tukio baya sana. Jeshi la polisi linasema wazi kwamba hiki ni kitendo ambacho hakikubaliki. Mpaka sasa nimekwisha poteza askari zaidi ya 10. Ninaamini wanatosha. Kuanzia sasa jeshi linakwenda kwenye operesheni maalum.
Aidha, Kamishna CP Nsato amesisitiza kwamba wakati jeshi hilo likiendelea na msako wa majambazi hayo, limeomba wananchi kuwa watulivu na kuendelea kulipatia taarifa jeshi hilo zitakazosaidia kukamatwa kwa wahalifu hao.
Tunaomba wananchi watupe taarifa ili tuweze kuchukua hatua stahiki. Na tunaomba wale wote ambao kwa njia moja au nyingine walikuwa wanafikiria kufanya ujambazi wa aina hii unaotumia silaha wajue kwamba dawa ya moto ni moto.
Kwa mujibu wa jeshi hilo, askari waliouawa ni Inspector Peter Kigugu, CPL Francis, PC Haruna, PC Zakaria, PC Jackson, PC Siwale, PC Maswi na PC Ayubu. Kisa Mwipiana, Channel 10, Dar es Salaam.
Na tuna